Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashushu TV, karibu sana tuweze kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo, na leo tumefunga safari hadi tawi la Argentina ambalo hili ni tawi la Young Africans, tawi la Argentina. Yanga mpya, mabadiliko kwa kasi, Yanga bingwa na kihistoria mara 27. Hapa tumekuja ndani ya tawi hili la Young Africans maeneo ya Magomeni Argentina kuja kuzungumza zaidi na mashabiki wa Young Africans kuelekea mechi ya tarehe 30 katika dimba la Azam Complex. Ni mechi ya marudiano, mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Ni mechi kati ya wenyeji Young Africans dhidi wenyeji ni Al_Merkhei, huko Young Africans wakiwa wameanzia ugenini na sasa hivi watakuwa nyumbani wakiweza kukaribisha Al_Merkhei. Na Young Africans ana mtaji wa magoli mawili tayari akianzia ugenini na sasa hivi anakuwa yupo nyumbani. Tumekuja hapa tunaenda kuzungumza mengi zaidi na mashabiki wa Young Africans ambao ni wanachama ndani ya tawi hili, na kama moja kwa moja tunakwenda hapa ambapo kama unavyoona ni mashabiki pia na wanachama wa Young Africans ambao wameweza kusanyika wa tawi hili la Argentina. Tunaenda kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo zaidi kuelekea mechi ya tarehe 30 ya klabu bingwa, lakini pia tutagusia zaidi katika sehemu mbalimbali, nyanja mbalimbali kuanzia ligi kuu, lakini pia Yanga alipotoka na Yanga inapoelekea katika michuano hii ya klabu bingwa kutoka shirikisho hadi klabu bingwa. Mimi naitwa mwanamichezo wako Aliwata ni Super Defender, unaweza kuniita reporter wa Mashushu TV, Musa Shabani. Unaenda kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko unapatikana jina moja la official Mutra Msanuaji. Karibu sana tuzungumze sasa hapa, inabidi si nikae, inabidi nianzie tu hapa kwa mzee wangu shabiki wa kwanza ambaye bwana mzee, kwema?
Fresh bwana, mambo vipi?
Safi, wanakuita nani?
Mimi naitwa Musa Ismail.
Musa Asmani. Bwana wewe ni kiongozi. Tuzungumzie sasa kwa haraka haraka, Young Africans mna mechi ya marudiano tarehe 30 pale Azam Complex, mna mtaji wa magoli mawili tayari mkianzia kule Kigali Rwanda. Pengine kwa mtazamo wako mechi hii ya kimataifa pengine unaona itakuwa na mechi, itakuwa kuna ugumu sehemu gani na inakuwa na upesi sehemu gani? Tukianzia sehemu ya ugumu.
Wepesi hakuna. Kama kule umefanikiwa hata hapa na vile utafanikiwa. Wepesi utatokea wapi? Wepesi hakuna. Watu wataka magoli, wataka ushindi basi. Mpira uchezwe uonekane, mafanikio yaonekane basi, hamna mambo mengine.
Licha hata uogopi kwamba Al_Merkhei pia nao wana timu ambayo ina kikosi imara.
Kimwamini Mungu yupo basi kila kitu kinawezekanika tu. Kila kitu kinawezekanika. Kikosi na hata kuna vikosi wanavyo. Umeona bwana? Ukijipanga na watu wameshajipanga tayari. Umeona? Nyumbani kwako mtu aweze kukupiga. Yaani nyumbani utapigwa basi uzembe wetu sisi wenyewe, lakini nyumbani huwezi kupigwa. Nyumbani kwako nyumbani kwako. Tu hivyo mtu anaweza kuja nyumbani kwako akupige. Una silaha zote, panga, jembe, nyundo, shoka, patasi. Sitaka ushindi tu basi. Hamna mambo mengine.
Umezungumziaje Young Africans kutoka michuano ya kombe la shirikisho sasa hivi naenda klabu bingwa, unaona Yanga inafika wapi?
Nataka tufike hata kombe, hata ukifika nusu, sio mbaya, mradi tufike, tunataka tuone utamu tu yani. Tunataka yani manufaa ya mtu yani ni kitu. Umeona bwana? Huwezi kupenda kitu afu akikuletee manufaa. Upende kitu akikuletee manufaa. Ukijipanga vizuri italeta manufaa. Lakini tukileta mambo bla manufaa tuwezi kupata. Sisi tunataka manufaa. Nataka mtoto. Mtoto ni yule kombe. Sio mtoto wa kuzaa mwenyewe. Kombe ndo mtoto. Lije kombe hapa zinaona fresh tu. Manufaa ndo hayo. Kombe sisi tunataka.
Young Africans kwenye michuano hii mnakwenda kushiriki ama unaiona Yanga inakwenda kupambana?
Na
Kuna utofauti gani ama unaiona Young Africans kwamba michuano hii, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba kuna timu zingine zinakwenda tu kushiriki, kuna timu zingine zinakwenda kupambana. Wewe kwako wewe Young Africans inakwenda kupambana ama inakwenda kushiriki tu?
nyota njema inaonekana asubuhi tu. Kwa hatua iliyofika mpaka sasa hivi pale kidogo inaleta heri yani. Tunaona mwongozo upo.
Wao wanapambana.
Wanapambana. Maana ngopa pambana hata kule wangefungwa. Kule si yani kule wote wamekutana wageni wale walikuwepo. Ile wageni hao wageni, lakini mafanikio tumeyaona. Wamerudi hapa na ushindi wao fresh. Sasa hapa na wakaze buti hivyo hivyo, sio analegea tena. Sisi tunataka mafanikio. Sasa kwa mikaza mkija hapa mnataka kulewa sifa, hata ushabikieni unalewa sifa, unafungwa. Hamna kitu tena. Inabidi unabaki hapa hapa tunaangaliana tena. Kama kule alikaza na hapa na wakaze hivyo hivyo. Kama kwa alimpiga mtu mbili hapa mpiga hata nne bila fresh. Zote hao wamekuja na jamaa pata mbili huku.
Sasa kwa yani hamna kitu tena.
Unazungumzaje performance ya Kennedy Musonda lakini pia na Clement Mzize, tukianzia kwa mfungaji katika yale magoli katika mechi ya ugenini, pengine Clement Mzize, wewe kwako wewe ukipoa mzungumzia kwa dakika chache tu,
Kwa kweli Yanga kila mtu anafunga bana. Maana sasa ningesema Mzize tu nimemwona kwa siku ile. Umeona? Mimi Yanga najua kila mtu anafunga.
yule ambaye ni unajua bwana, huyu jamaa kweli bwana, huyu akiwekwa pale mbele, mimi na hakika kwamba ni bwana leo Young Africans lazima atoke na ushindi.
Sasa kwa sasa hivi mapema sana siwezi nikasema yule anaweza au hawezi. Kusema kweli katoka Kage, alitoka yule Doje, Kage nani katoka pale. Kwa hiyo Mzize bado sijamuelewa bado. Sijamuona kusema maana siseme bwana nimemuona, ndio mechi inaanza sasa hivi. Yule mpaka afikishe kama miezi miwili hivi unajua sasa huyu miezi miwili hata timu yetu ya Kibongo anajua sasa huyu kweli mfungaji. Hata yule Mayele alivyokuja pale hajakurupuka tu, alikaa kidogo naye. Umeona? Alikaa tukamwona kumbe anaweza. Mpaka watu wamemchukua tena. Sasa Mzize siwezi nikasema mimi kwa kumuona ni nimemuona ni sidanganyi, sijamuona bado. Umeona? Ila naona kafunga goli lakini sijamuona perform, yani kwa format wake yule bado sijaelewa.
Vipi sasa yule ambaye alikuja kuziba pengo la Predator ambaye aliweza kuondoka Young Africans, Hafiz Konkoni, performance yake unazungumziaje?
Inasaidia. Inasaidia. Performance yake ni nzuri. Unaona bwana. Performance nzuri. Na sisi tunashukuru tupate wachezaji kama wale wazuri. Tunashukuru yani kwa kifupi.
Matumaini hapo kuja kwa kuziba pengo kweli?
Matumaini ndio maana kwamba hivi huwezi kumjua mtu mapema mapema.
Kwa swala la muda tu.
Kwa swala la muda, kumvumilia mtu ni muhimu. Umeona? Agizo mtu kaingia leo basi anataka kufanya matunda leo yaone. Kitu hicho ni uongo bwana. Hata biashara na vianza huwezi kupata faida leo. Unaweza kufanya kwa kata msingi hii 2023, 2024 ndio ukaona faida yako. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema bwana yule mbaya au mzuri, Sisi tunataka mpira uwanjani tuone, kwa mzito washangilia bwana mzuri anafaa. Umeona? Kwa hiyo mimi nashukuru bwana. Nataka kama kesho kutwa Yanga yani sio mbili, mbili watu tutatoa boko. Yaani Yanga itakiwa pale ishinde hata 4. Umeona? Bila wale jamaa waondoke zao. Lakini ukisema mbili bado hii hatua bana naweza kusema penalty. Kwa hiyo penalty inaweza kutoka. Lakini hatutaki hivyo, tunataka tushinde pepe kwetu maji. Yaani kila kitu chetu kwanza. Mtu atakusumbuaje?
Nishukuru sana.
Shukuru mwanangu.
Bwana mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya washabiki ndani ya tawi hili la Argentina. Tumeweza kuzungumza naye na umezidi ama natumaini umeweza
Yanga mpya, mabadiliko kwa kasi. Mikakati yetu ndio hiyo hii, Yanga mpya, mabadiliko kwa kasi. Kwa maana tunazungumzia hivyo kwa maana kila siku Yanga inasajili wachezaji wanakuja wapya na Yanga inakuwa ni mpya. Kwa hiyo ndio maana tunasema Yanga mpya, mabadiliko Yanga mpya.
Kwa kasi.
Sisi ndio Yanga. Natosha.
Shikilia hii, nataka niwapige picha kwanza. Nataka nipige picha hapa. Chukua hiyo nanile. Au shikilie, nishikilie tu.